Kwa kadri unavyotamka ndivyo unavyoumba. Kwa kadri unavyotamka ndivyo unavyoumba, ndivyo unavyofanya, ndivyo unavyoviamrisha vitu vitokee. Ukijitamkia mabaya, mabaya yatatokea. Ukikiri mabaya, mabaya yatatokea. Ukikiri mema, mema yatatokea. Haleluya! Kwa kadri unavyotamka ndivyo unaumba. Kadri unavyotamka, kadri unavyotamka, kadri unavyotamka, kadri unavyotamka, kadri unavyotamka. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tumekuwa tukiishi maisha ambayo hayana ufahamu. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ya neno la Mungu. Kwa kadri ambavyo unatamka ndivyo ambavyo unatengeneza vitu kwenye ulimwengu wa roho. Unatengeneza kwenye ulimwengu wa roho. Unatengeneza kwenye ulimwengu wa roho. Unaumba kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitakachotokea pasipo wewe kutamka. Kadri unavyoliona tatizo na ukanyamaza, ndivyo lile tatizo litaendelea kuwepo milele na milele. Pale unapoona ugonjwa halafu ukanyamaza, ule ugonjwa utaendelea kuwepo. Pale unapoona kuna jambo ambalo silo ukanyamaza, lile jambo litaendelea kuwepo. Haleluya. Kwa hiyo kwa kadri unavyonyamaza, tatizo linaendelea kuwepo, tatizo linaendelea kunyamaza, tatizo linaendelea kukaa kwa raha na kwa hewa. Lakini ukiligasi kwenye maombi linaondoka, ukiligasi kwenye maombi linakuacha, ukiligasi kwenye maombi linaondoka. Haleluya. Oh, kuna wakati lazima utamke neno kwa ajili ya mazingira ulio nao. Unaenda unasema, nisikilize, ewe hali ya utasa ndani yangu, sikia neno la Bwana, maana imeandikwa hakutakuwa na tasa katika Israeli. Tumbo langu mimi haliwezi kuwa tasa, na kwa dhana hiyo ninatamka, ewe tumbo pokea watoto, ewe tumbo pokea watoto, roho ya utasa ondoka ndani yangu. Kila siku unapoendelea kutamka, kila siku unasema, kila siku unasema, kila siku unasema, ile hali inaondoka.